E bwana, siku nyingine tena, karibu sana. Tuko kijiwe cha stesheni hapa tukipiga stori na wadau wa soka kuweza kufahamu maoni yao ni yapi kuelekea weekend hii michezo ya CAF Champions League upande wa Simba Sports Club dhidi ya Stade Malien, lakini pia Young Africans tayari wamesafiri wako nchini Algeria dhidi ya timu kutoka pale Algeria JS Kabylie. Sisi tukiwa wawili hapa na wengine wengi sana, wewe pia unaweza kuachia komenti yako hapo ikawa ni vizuri kabisa, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon pamoja na Brand Hotel ambao wanahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu AP Classic. Hapa niko na mdau wa Simba ataenda kutuelezea na kutuambia maoni yake kuhusu mchezo unaofuata dhidi ya Stade Malien baada ya kupoteza uwanja wa Benjamin Mkapa. Mzee wangu, habari za asubuhi bwana.
Nzuri tu, habari yako ndugu yangu?
Salama kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tupo hai. Tupo katika kijiwe cha station mbele ya kiongozi wetu Bwana Mohamed Kabwea. Baada ya kutoka hapo kuna mtu mmoja hapa anaitwa Gerard, ni special kwa kugonga tangawizi na kahawa. Baada ya kutoka hapo naenda upande wa pili pale vile una shine viatu vyako, unaondoka unaendelea sehemu za kazi.
Stesheni sio kinyonge.
Sio kinyonge, tupo katika msimamo ulikaa nao kama tukaitwa mshikamano.
Bwana, mara ya mwisho tulizungumza hapa, klabu yako ilikuwa imetoka kupoteza mchezo Benjamin Mkapa pale dhidi ya Petro Atletico. Mmesafiri tayari, mnaelekea nchini Mali dhidi ya Stade Malien. Wategemea utakuwa ni mchezo aina gani ikiwa mpinzani wenu mmemuona kwenye mchezo wa kwanza akimkazia Esperance de Tunis nyumbani kwake pale Tunisia?
Mchezaji mpira, mechi itakuwa ni ngumu. Lakini katika mechi inakuwa ni ngumu, wachezaji wanatoka hapo kwa nia tukapata ushindi. Na wachezaji wanaondoka hapo wanatuacha sisi na doa. Kama wanatuacha na doa ni wachezaji wetu na sisi wana Simba Sports Club. Hii mechi watake wasitake, tunahitaji kupata pointi 3. Sababu tukizipata pointi 3 zile pale tunakuwa tunakaa kidogo katika mshikamano ni mzuri. Lakini sasa wachezaji wakitufanyia na mechi kama hii, wakifanya makosa yaliyokuwepo kama tutatokea huku, moja kwa moja muelekeo kukaa katika sehemu kama ile pale, watatushusha sisi maovu na vile vile watatutia kilema kisio tibika.
Kwa unavyoona labda kwenye mchezo wa kwanza, wapi kwa upande wako unaona kama klabu ilikosea na mchezo huu ndio akarekebishe kwa ajili ya kuweza kupata matokeo muhimu, alama tatu ugenini?
Mara kwanza kocha alikosea kitu kimoja, naona kama alitumia kitu cha kuzuia. Sababu ni wachezaji wengi aliwaacha nje akatumia watu wengine. Sasa pale katika kitu kama kile cha kwenda, lawama alizopata pale kiwanjani kaziona, kero za washabiki pale kaziona, wanachama wengi kaona pale vilio vyake wanavolia. Sasa yeye atakapokwenda kule hatafanya makosa tena kama aliyokuta hapa nyumbani. Lazima atakuwa moja kwa moja tufuata kule kutulisha sisi tunachokitaka ndani ya klabu ya Simba. Sasa pale mbele ya wachezaji kama kina Mpanzu ache uchoyo, Bwana Kagoma nani anakuja hapa kama ndugu yangu huyu Kapombe, sababu ni mchezaji wa muda mwingi pale ndani ya klabu ya Simba. Na yeye ni tegemeo letu, kama tukamua kuacha mmoja mmoja aliokuwa pale moja kwa moja, kuwapa moyo wenzie ni kitu gani zaidi wanachokihitaji wana Simba Sports Club. Sababu hata tukopo nao wale wachezaji moja kwa moja katika mazoezi na katika hii wiki mzima tukopo nao, kilio tunachokipata sisi moja kwa moja sasa katupe furaha ya kufurahi. Sasa siende kule tena atupe majonzi kama tunapata hapa nyumbani, hatutawaelewa ndani ya klabu ya Simba wachezaji wetu.
Sasa kwa unavyoona, kuna inazungumzwa kwamba kocha analaumiwa kwamba amekosea kupanga kikosi, lakini viongozi wa Simba walishindwa kumshauri kocha, maana wao wanajua wachezaji wao na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, yaani kiufupi wanaijua timu yao.
Pale nikizungumza ndani ya benchi la uongozi, tutafanya kitu kama kuonea. Pale mwenye makosa Matola vivyo anashughulika kuwa na makosa kama yale. Sababu Matola yeye anakaa na ile timu anajua, sio yupo pale miaka mmoja au si miaka miwili. Yupo zaidi pale ndani ya miaka 5 au 6 ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Yeye anao pale katika zile dakika zilizobakia alikopo pale anao uwezo wa kumwambia bwana kocha hapa tulivyokuwepo sehemu ile hapa Matola, ilibidi amfuate kocha yule mwenzie hamueleze kama hapa mimi ninavyoona mfumo huu kuna 1 2 3, ilikopo nao uhakika kubadilisha, lakini asikae pale akainama baadaye na kuna upala wake, sio tutashindwa kumuelewa. Yeye vivyo anashughulika katika swala lile, maovu yaliyopatikana pale, yeye na moja kwa moja naye vile ni yupo katika msimamo ule mmoja kwa moja kwa moja. Unaona bwana, viongozi washughulike na swala lile. Kama akaitwa yule kocha ni msaidizi na kocha yule tunaye muda mwingi, kama tukamchukua mzao kumweka pale. Sasa kama katika kilio cha pale kama ule msiba na Matola vivyo anashughulika naye kutuliza sisi.
Mpinzani wenu bwana, mchezo wa kwanza akamkazia Mwarabu kwake pale Esperance de Tunis, tunafahamu ni moja kati ya timu kubwa kwenye renki, nayo ipo juu. Stade Malien anaonyesha kwamba Yeye ni jeuri kushindana na timu kubwa. Hii haiwatishi kuelekea kwenye mchezo wao tena mkiwa nyumbani kwao, wakitoka kupata sare ugenini kwenye mchezo wa kwanza.
Swala lote ukiingia kwenye mpira hamna kusema mtu unamtisha. Swala kumtisha mtu, swala hilo kwanza liweke pembeni. Pale zinatumika dakika 90. Yeye ana wachezaji watu 11, mimi na wachezaji 11. Sasa ili swala kwake hata kama yupo katika lenki ni muda mwingi na wote tupo, tutakutana pale katika dakika 90 pale kidume nani na nani pale kafungwa. Sasa akisema yeye sababu yupo mtu katika muda mwingi, swala hilo mtashindwa kumuelewa katika football inavyokwenda.
Mzee wangu, umeona watani zako Young Africans wako nchini Algeria kule kwenye mchezo wao wa pili ugenini, wanataka matokeo ya kushinda au sare, hawawazi kufungwa kwa mujibu wa afisa habari wao, lakini wapinzani wao tayari wamemaliza uwanja, yani wamejaza uwanja ndani ya masaa matatu tu. Hii inaonyesha taswira gani kwa watani zako?
Sasa msemaji wao kama ikakwambia hivi yeye hahitaji kushinda, anataka draw. Yeye ni muono wake. Mimi
Yaani yeye anataka kushinda au sare, kufungwa hilo kitu anasema wajawaza.
sasa maswala hayo juu mimi nikimzungumzia atakuwa vitu tofauti. Maswala hayo inabidi azungumzie mwenyewe. Unakumbuka mwaka jana hapa alisema anashinda bao moja tu, tulimshinda kupenda kwenda wapi? Tunakumbusha wewe.
Nakumbuka vizuri makundi ilikuwa.
Sasa yale maneno yale pengine akakae na familia yake kuizungumzia, lakini ndani ya klabu ya Yanga pale pale moja kwa moja kuna watu wanavotoka kule na maneno yake anayozungumza, kuna watu wanahifadhi. Lakini itavyokuwa kuharibika, hajue lawama ataibeba. Wale wachezaji walioondoka hapa ndani ya wiki mzima, kilio tulisha hapa Jumapili kinaonekana. Wanavyokwenda kule. Sasa ule ujinga wa uache, wajue moja kwa moja hapa sio tatuacha kwenye maovu. Unaelewa bwana? Tunavyokwenda kule sasa tutaka sisi watuge nini sherehe. Sasa siwezi kuizungumzia mimi sherehe tena, nizungumzia masuala ya Yanga. Hilo swala kwangu nakopa ni vigumu.
Unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba Sports Club hivi sasa? Kila mmoja anasubiri ushindi.
Wana Simba tukae mpaka mechi itakavyokwisha ndio tutajua kule maamuzi kwa dakika 90 ndio tutazungumza. Lakini kocha kaondoka hapa, mengi tulimweleza na mengi siku ya Jumapili kayaona pale. Lawama za wachezaji na washabiki zipo pale pale. Sio tunachotaka kwetu ni furaha. Akileta ujinga tuondoka na tatu zake.
Simba mtaki utani.
Hatutaki utani.
Lakini mistake kwenye mechi moja tu.
Sasa ndo kama nakwambia atajifunza kwa kosa lililofanyikana. Sasa hivi atavyokwenda ashaijua kama mimi kuna kitu gani nilichokifanya. Uweze siku zote ukacheza mpira sasa hivi kuchukua msala la kuzuia. Unatakiwa mlango uache wazi, kila mtu aondoke kwa wakati wake. Sasa hivi mpira kuzuia, mpira ushapita na wakati. Hao ndio makosa waliofanya hivyo, ndio Morocco akatudondosha katika timu ya taifa masuala kama hayo. Naelewa ndugu yangu? Na basi ndio swala kama hilo.
Mimi nikushukuru sana bwana mdau wangu wa Simba.
Basi tupo pamoja ndugu yangu. Haya.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.